Kuna wakati mwingine unapatwa na hali ya kukata tamaa, kuchoka, kushindwa kuendelea na maamuzi ambayo ulikuwa umeshachukua mwanzo. Alafu unajitahidi sana angalau umanage mambo lakini inashindikana, na hapo sasa unajikuta unakata tamaa kabisa. Pengine ninapozungumza hivi hata wewe kuna mambo unayapitia yanakukatisha tamaa, lakini kwa sababu tu unajichanganya na watu, unaendelea kupiga stori na watu, unaendelea kujifariji kupitia sehemu mbalimbali ambazo unapita, unavyokuwa unazungumza na watu, lakini pia unavyokuwa unafuatilia vitu mbalimbali kupitia mitandao, kupitia YouTube, kupitia Instagram, labda TikTok na Facebook na sehemu zingine. Pengine hayo tu ukiyafanya ni kama yanakutia moyo, lakini kuna jambo linakutesa, kuna vitu fulani unakuwa unajikuta unajikatia tamaa. Sasa nina ujumbe wako muda huu, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha pia ukate tamaa, vipo vingi. Leo ninataka nizungumze na wewe kwa kitu kimoja tu. Kuna saa zingine au nyakati zingine au wakati mwingine kukata tamaa, hali ya kukata tamaa kwenye jambo ambalo lilianzisha mwanzo, kwenye jambo ambalo ulilichukulia maamuzi, ukajizatiti mpaka ukaapa kiapo kwamba hakuna kitu ambacho kitakuja kiniangushe hapa, hata kama itakavyokuwa huko mbele, basi Mungu atajua mwenyewe. Labda ulichukua maamuzi, lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda, kuna mambo katikati ambayo unayajua wewe mwenyewe binafsi yakajikuta na kukatisha tamaa. Sasa tatizo hasa ni nini? Sasa kuna nyakati inatokea hivyo. Sasa nataka nikwambie sababu moja, japo zipo sababu nyingi. Sababu hii au siri hii ukijua, ni ngumu sana kukata tamaa. Ni ngumu sana kukata tamaa. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu hii, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi na uwe mwanafamilia kabisa, na uendelee kuwa pamoja na sisi katika vipindi na mafundisho ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Health Life to You. Lakini wewe kama ni mwenyeji, basi endelea kuwa pamoja nasi na kuna kitu fulani hapa kizuri utakipata. Kuna kitu kinaitwa life statement au mission. Nikisema hivyo pengine hujanielewa, maanake ni hivi: kama wewe tayari umeshaligundua kusudi lako duniani, kuna kitu sasa ambacho unatakiwa ukifanye, kuna vitu unatakiwa ujiwekee, na hivyo vitu naweza nikavigeneralize kama life statement, yani mpango mkakati au ramani au muhtasari fulani mfupi hivi, ramani yani, au maono au vision, namna gani utaliishi hilo kusudi la Mungu ambalo tayari umeshaligundua. Kama haujaligundua, basi nakushauri sana utembelee somo langu ambalo nimelifundisha, linaandikwa mbinu 4 kugundua kusudi lako au gundua wito wako duniani. Lifuatilie hilo somo, litakusaidia sana. Lakini pia nitaliambatanisha hilo somo katika linki hii ili naliambatanisha hapo, ukibonyeza pale kwenye description usome pale, unaweza utakuta hiyo link. Hilo somo litakusaidia pia kwa ajili ya kwenda mahali, utaenda sehemu fulani. Lakini sasa hii life statement inakuwaje au mission ni nini? Na nianze na mission. Mission ni jambo ambalo lilikufanya uwepo duniani, uliishi. So you have a mission in this world. Una mission, una kitu. Yaani kuna mission imekufanya uwepo duniani uishi. Sasa utakapokuwa unaanzisha ya kwako, hizi mission au kusudi la Mungu ndani yako hatulitengenezi, ila tunaligundua. Ndio maana hata somo langu niliandika mbinu 4 kugundua kusudi. Umeona? Au gundua, sio tengeneza, gundua. Ukitengeneza vya kwako utajikuta unapata stress, utajikuta unaishia njiani, utajikuta haupati furaha ndani yako, yani hauwezi ukatoboa, hauwezi ukafanikiwa kama unaanzisha la kwako. Ila kuna hatua fulani utajikuta unapata mihemko ya furaha, lakini kuna wakati fulani utajikuta unashindwa kupata furaha sana. Kuna wakati fulani utajikuta unakata tamaa na kuacha kabisa, na utaanzisha jambo lingine. Ukianzisha jambo lingine na lenyewe litakutesa, litakutesa, litakutesa. Utaanzisha tena jambo lingine, na jambo lingine unalolianzisha litakutesa, litakutesa. Kwa hiyo unatakiwa kugundua kwanza ndipo uishi. Umeona?
Hiyo tunaita life statement. Life statement ni nini? Hii ni siri kubwa ambayo ukijua hauwezi ukakata tamaa kwenye maisha yako. Kwanza, cha kwanza kabisa kabla haujaja kwenye life statement, gundua kusudi lako duniani ni lipi. Ni lipi? Ukishaligundua, weka life statement. Mfano, nitoe tu mimi mfano. Mfano mimi life statement yangu ni kwamba ni kuwafikia watu ulimwengu mzima. Kuwafikia watu ulimwengu mzima kwa ajili ya kutoa mafundisho yangu ya tiba, tiba ya kisaikolojia na tiba ya kiroho. Lakini pia ndio maana ninatumia motto unaosema health life to you, kwa sababu natamani kuwafikia watu katika ulimwengu mzima. Hiyo ndio statement yangu. Lakini nawafikiaje sasa? Nawafikia kwa njia ya kuzungumza kama tunavyozungumza hivi, lakini pia nawafikia kwa njia ya kuandika vitabu. Kama ulishawahi kusoma vitabu vyangu, kama hujapata vitabu vyangu unaweza ukavipata pia. Lakini si kuandika tu vitabu, kwa kutumia kuandika maandishi kwenye social media, Facebook, Instagram, lakini pia na sehemu zingine na kufundisha. Sasa sehemu nyingine nafundisha, lakini pia natoa tiba ya kisaikolojia au therapy, umeona, ya kiroho pamoja na kisaikolojia. Lakini kwa njia gani? Kwa kuimba pia, na ndio maana kuna channel inaitwa Lupimo Music Therapy, lakini mafundisho Lupimo TV. Hiyo ndo life statement ambavyo nimedesign. Lakini naimba nyimbo gani? Naimba nyimbo ambazo ukiusikia huo wimbo ni lazima ufarijike, ni lazima usikate tamaa, ni lazima emotion zako zichange. Ndivyo mimi wito wangu ambao ulinifanya niwepo hapa duniani, ndilo kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yangu. Kwa hiyo nikifanya hivyo ninaimba na nyimbo naimba spiritual health management, lakini pia stress management, lakini pia ninaimba nyimbo ambazo ukiusikia unakuwa ni tiba kwako. Unakuwa ni tiba kwako. Nyimbo zenyewe zinaweza zikawa za kuabudu, therapy ministration, lakini pia praise and worship ministration. Yani naimba worship, naimba praise, naimba pia inspirational songs, nyimbo za kukuinspire. Ndivyo life statement yangu. Na hapo sasa nitakuwa tayari nimeufikia ulimwengu mzima. Kwa hiyo na wewe tengeneza life statement. Ukishatengeneza life statement, utengeneze baada ya kugundua wito wako duniani, ndipo utengeneze life statement. Ukishatengeneza life statement, sasa utajikuta unajua mpaka na mikakati, kipi nifanye kwa sasa ili niweze kufanya na kuendelea kusudi na kuendelea kuliishi kusudi ambalo Mungu alinifanya niwepo duniani. Ukishagundua hilo inakuwa ni njema zaidi. Usianzishe anzishe vitu kwa kuvigundua wewe, kwa kuvibuni wewe mwenyewe. Utahangaika sana ndugu yangu, utateseka sana. Utateseka sana, utaumia sana kwenye maisha, utateseka sana. Sasa unachotakiwa kujua, una wito duniani. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi unalala njaa, haijalishi umetoka kwenye nyumba za nyasi, haijalishi labda unalala mitaroni, haijalishi unalia kila siku, hauna hela, hauli chakula, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Unao wito ambao umeubeba. Amua kuishi ndani ya wito wako. Amua leo na kuombea kwa jina la Yesu. Amua leo kuishi ndani ya wito wako. Amua leo kuishi ndani ya wito wako. Amua kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaandika comment hapo, pengine nazungumza na watu mbalimbali. Usihangaike kwamba hivi mimi ni maeneo tu ambayo ulishushiwa. Usianze kutamani kwamba natamani sana ningeshushiwa hata Kenya, sijui ningeshushiwa hata Ujerumani, ningeshushiwa Ulaya. Sikiliza, Mungu aliplani kwamba aha, huyu jamaa hebu ngoja tumshushie kwenye ukoo fulani ambao umeshindikana sana. Ule ukoo ulioshindikana sana, yeye nimpitishe kwenye mikiki mikiki aujue huo ukoo, lakini pia nimpitishe kwenye mambo mazito ili kwa baadaye awe mkuu, ili anapokuwa anazungumza na mtu anajua kwamba alikipitia hiki, anakijua hiki, anakijua hiki. Yani maneno ya kuambiwa yani hayawezi yakaridhisha sana, lakini ukipractice kuna namna ya kukazia vitu ambavyo navizungumza. Kwa hiyo hata Mungu anaona kwamba huyu jamaa nimshushie kule, nikishamshushia huku maisha ampige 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 ampige, alafu atakuja tokee mtu shupavu, atategemewa na ulimwengu mzima.
Kwa hiyo na wewe haijalishi upo kwenye wakati gani leo, kuna kusudi ambalo unalo ndani yako. Amua kuishi ndani ya wito wako. Lakini kama unalijua kusudi, basi tengeneza life statement, kwamba life statement, mission yako duniani ni nini? Mimi mission yangu, natoa mfano wangu, mimi mission yangu duniani to educate people in the whole world and to provide therapy, spiritual therapy and psychological therapy. Umeona? Lakini pia hata wewe unaweza ukaangalia sasa. Lakini namna gani sasa? Namna gani nitafanya? Through speaking like this one, lakini pia through teaching, through live seminar kama ninavyofanya, through writing books, through writing short lessons, ndivyo ninavyofanya. Lakini ili niweze kufanya hivi lazima niwe na nini? Kuna vitu vidogo vidogo sasa ambavyo itanilazimu nivifanye ili niweze kuyatimiza haya. Na wewe unaweza ukatengeneza ya kwako ili uweze kuuishi wito wako duniani. Pengine umefurahi sana nimekuzungumza, kuna kitu umekipata, basi usiache kushare na mwenzio, usiache kushare na rafiki yako, share. Lakini pia unaweza ukabonyeza subscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza hicho kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe na alama ya kengele, na utakuwa unapata mafundisho yetu kila siku. Health life to you.